Mheshimiwa Riziki Lulida, Mheshimiwa Kunti Majala, Mheshimiwa Suma Fyandomo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekushukuru sana nami kupata nafasi hii na nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sisi wote kupata afya njema tukiwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana anayoifanya kupata kuhangaika kupata fedha angalau ziweze kusaidia nchi iweze kwenda na inaendelea vizuri, na tuko katika maeneo salama, nchi iko katika ulinzi mzuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na sisi tuweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Waziri Mama Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Mwanaidi, Naibu Katibu Mkuu ndugu Sefu Shekalaghe, Naibu Katibu Mkuu, kwa kufanya kazi katika mazingira magumu sana hii wizara. Wizara hii ilitengewa pesa, lakini mpaka leo tunavyozungumza imepata hela za nje 1.75%. Ina maana hata 2% haikufika. Za ndani zimepata 16.35%. Lakini leo umeona kazi walioiona wanawake, hamasa ile ileta humu ndani, na maana wanawake wamepata hisia mbaya sana. Huko mtaani waathirika wakubwa katika wizara hii ni wanawake. Wanawake wanaathirika kwa ajili wanaona hali kuwa ni mbaya. Dorothy Gwajima anatamani aende huku na huku, lakini hana uwezo kutokana na fungu linalotengewa ni dogo sana. Niombe serikali sikivu iangalie hii wizara. Katika Jumuiya ya Madola, wizara ambazo zinapewa kipaumbele ni Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya na Wizara ya Wanawake, Watoto na Jinsia. Hii wizara inakwenda katika jamii, na huko kwenye jamii ndio tunakutana mimomonyoko mikubwa ambayo hata sasa hivi tumehemewa, hatujui cha kufanya ni kitu gani. Kwa hali hii, naiomba serikali na bunge, kamati ya bajeti ikakae na Wizara ya Fedha iwatengee fedha ambayo ni uhalisia, ambayo ilishatakiwa itengwe, ili wao kazi iweze kufanya kazi vizuri na kuyaangalia ya mazingira magumu ambayo tulionayo yaweze kufanya kazi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, ametuletea ma NGO ndani ya bunge. Katika kamati yetu tunakwenda na ma NGO sasa hivi kujua nini kinafanya ndani ya ma NGO. Mengine tutasema hatuna ushahidi na hatutakiwi kuzungumza, lakini uhalisia wa hali ile kwa huko mtaani ni mbaya sana. Mpaka sasa hivi tunakuja kuzindukana, tunakuja kupata kujua nini kimeendelea. Asilimia kubwa vijana wetu wameshaharibika kabisa. Hakuna ndoa majumbani, ndoa zinavunjika kwa vile vijana wengi wameshaathirika toka wakiwa wadogo mpaka wanaenda vyuoni. Hali ya kulawitiwa watoto wadogo kuanzia nursery school. Nursery school watoto wanaingizwa ndani ya mabasi wanapelekwa shuleni. Basi wale wanaofanya kazi wale wa kuwachukua watoto nao wanawafanyia vibaya. Mabasi yote ya shule awekwe mwanamke binti yoyote kwa kinga wale wasichana kwenda nao mpaka mashuleni. Mtoto anasema nataka kwenda toilet, anapelekewa na mvulana kule toilet, anaenda kumshughulikia. Mashule vile vile unakuta watoto wakubwa wanaenda kwenda kuharibu watoto, na maana nchi imeingia katika ushetani. Na Mwenyezi Mungu aliumba binadamu akaumba majini wamwabudu. Sasa inakuwaje watu baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wanamwabudu shetani? Maeneo ambayo ninayazungumzia ambayo yameathirika zaidi, kwanza shule. Shule zetu kuanzia primary, chekechea mpaka vyuo vikuu, hali ni mbaya sana. Tulikuwa na taarifa kwa 40% watoto wengi waliopata sponsorship na baadhi ya taasisi mbalimbali katika vyuo vikuu wameingia katika ushoga ndani ya vyuo. Lakini vile vile kwa upande wa wasanii, wasanii wengi tulikuwa tunaona kusukasuka manywele, kuvaa mapete, kujitia malipstick, tukajua kama ni usanii. Kumbe wasanii wengi wamepata mazingira hayo magumu ya kupewa pesa na kuweza kuhamasisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Harrison Mwakyembe, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Amefanya kazi kubwa Mwakyembe kutangaza uhalisia anayeuona huko mtaani. Ilibidi aje hapa apongezwe, tumpongeze kwa kazi aliyoifanya, kwa dhamira yake katika kuiokoa nchi hii na kuokoa watoto wetu wasiingie katika ushoga. Tuna taarifa tunasema, tunaziona, lakini hazina ushahidi. Wanasema Afrika lazima tudepopularize, wapunguze watu wa Afrika.
Na ndio maana tunaona kuna mikakati mikubwa sana ya kuhakikisha Waafrika wanapungua. Na kwa nini kuna lazimisha ushoga? Kwa vile wa vijana baada ya muda watakuwa wazai, watakuwa wana watoto, tunakwenda wapi? Hii ni Sodoma and Gomora ambaye imeikumba Tanzania. Eneo la pili, ukiachia Wizara ya Elimu na taasisi zake chini huko zikasimamie hii. Eneo la pili, tuangalie jeshi la polisi. Watu wengi mtoto wake anabakwa, anafanywa vitendo vyote vya kikatili. Wakifika katika deski, akimpa pesa yule askari aliyekuwa pale, atazungusha mpaka atakimbia. Anabaka kaeni mtaani huko, mkamalizane huko mtaani, yaishie mtaani. Leo tunamwona yule mama alipomwona mwanao amelawitiwa, amekufa yule mama. Ina maana alipata uchungu mpaka ameshindwa jinsi ya kujizuia, amekufa. Yule kijana anazurura tu Tanzania mzima, akamate waliko huko, na yeye alimemtesa yule mama mpaka amepoteza maisha yake, amemwacha mtoto kwa yatima kwa ajili yake, afanyiwe kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili, utanisamehe sana, upande wa utalii. Tanzania is a sovereign state. Tuna sheria zetu, katiba zetu na kila kitu. Hao watalii wanapokuja kutoka katika ubalozi huko huko, kama ana shughuli zake za kishoga, asituletee Tanzania. Tusikubali kucheza na dola kwa vile nchi itapata dola, lakini dola ile kwetu itakuwa ni athari kubwa. Kwa kweli inasikitisha sana sana sana. Tuiombee Mwenyezi Mungu katika jumuiya zote za nani za kidini zisimame na hili. Hali ni mbaya sana Tanzania. Kila ukiamka hali ni hiyo, mtoto amefanywa hivi, tena mwingine mtoto wa miaka 3 wanafanywa vitendo vichafu. Inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha. Eneo lingine mimi nasema tena, kwanza maadili yanakuja hata na kivazi na culture and tradition. Unaona vijana anasuka nywele, kwa nini kijana anasuka nywele? Unamwona kijana ametinda nyusi, kwa nini ametinda nyusi? Kijana anavaa mpaka lipstick, unamuuliza kijana, wewe unapaka lipstick unataka nini? Kijana anabadilisha mpaka nguo, anavaa nguo za kike, nini maana yake? Hii inasikitisha. Tuwe na sheria kuhakikisha kama tunataka kusimamia utamaduni wetu na culture yetu na tradition zetu, tuhakikishe haya mambo ya mimomonyoko haya yapotee. Lakini mimi nawalaumu sana kina mama. Baadhi ya kina mama anamuona mwanawe kabisa yuko katika mazingira ya namna ile, anashindwa hata kumkemea. Lakini kama zamani tulikuwa naweza mama jirani wawakemee, tukae katika pamoja, tushirikiane kwa pamoja, Watanzania wote, wabunge wote, tusimame na hili jambo. Ni janga la kitaifa ambayo baada ya miaka michache nchi hii tutakuwa hatuna vijana, hatuna vizazi, tutakuwa katika mazingira ambayo hata cha kusimulia hakuna. Leo Afrika ni nchi ina population ndogo sana ukilinganisha na Europe na nchi zingine. Kwa nini wasimame na depopulation kwa ajili ya Afrika? Kwa nini wasianze huko kwao? Wametuletea mazingira ya kutaka kupunguza watu katika misingi mingi sana. Tunaona vaccine. Wanakwenda mashuleni wanaambiwa msichana anafanywa, anapigwa sindano mashuleni huko, lakini tumevumilia, hatukubali. Sio watu wote tunakubali mambo kama haya. Leo mtoto wa darasa la 4 unampiga sindano asizae, alafu itakuwa nini mwisho wake? Atapata kansa. Tunapewa mavaksini ambayo vile vile hayakufanyiwa kazi, haina research ya kutosha. Matokeo yake tunaona hizi vaksini tunazoziletewa, je, zina uhai kwetu? Sisi Tanzania tunakula vyakula vyenye uhai, tunaletewa vyakula ambavyo vimerutubishwa nje. Kwa nini tuletee vitu kama hivyo? Biskuti za watoto wanapelekwa mashuleni kama misaada zina madawa humo ndani, chocolate zina madawa humo ndani. Tutaishije? Tuangalie watoto wetu. Kama zamani tuliweza kula mihogo tukaweza kuishi, kwa nini ulazimishe mtoto mpe biskuti? Kwa nini mtoto mpe chocolate? Turudishe utamaduni wetu kama kawaida. NGO. Mimi nimshukuru, bahati mzuri niwapongeze, tulikuwa na Mama Ntuma Mahezi anazungumza sana masuala ya NGOs. Tuna NGO 10,900. Na sasa hivi kutokana na spidi tunayokwenda nayo, ningetamani kamati zingine zipewe baadhi ya NGO zikawasikilize. Maanake kamati moja yetu sisi hatutaweza kuwasikiliza hawa watu, na muda tuliokuwa nao ni mfupi. NGO nyingi zimejiingiza katika shughuli hizi. Kuna muda walikuwa wanasema tumetarget mikoa mitano, nikataka kuzungumza wakati bunge lilipita. Mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara, mkoa wa Njombe, mkoa wa Kigoma, Tanga na Pwani yote imeingia katika mazingira haya. Je, kama anaweza kufika kule, kwa nini asiripoti kwanza kwa mkuu wa mkoa, ajue anafanya nini, bajeti yake iko wapi? Ile bajeti itatusaidia sisi kufanya nao kazi. Si hivyo wanakwenda mpaka Liwale kule chini, sisi wenyewe tumekaa hapa tujue anaenda kufanya nini, mkuu wa mkoa hajui anafanya nini. Ina maana kila NGO inayotaka kuingia sasa hivi Tanzania ikaripoti, kama inakwenda mkoa wa Lindi ikaripoti kwa mkuu wa mkoa, Na awafanyie semina wale watu wajue anakwenda kufanya nini, sio unawaacha kama nchi sio na wenyewe wanafanya wanachotaka. Sisi ni nchi huru, tuna utawala wetu, tuna utaratibu wetu, waje watuheshimu na sisi kama tunavyoenda kuwaheshimu sisi kule kwao. Kwao kama wanakubali hivyo vitu, Afrika hatukubali. Mimi binafsi najisikia vibaya nimuone mwanangu Lishoga, nitazimia hapo hapo. Kwanza hata sijiwezi unavyoniona hapa sasa hivi. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti tusimame tuilete kabisa siku nyingine, manake hii bajeti tumeifanya siku moja. Mimi kwangu naona kama ni it's a peanut. Watu tuna machungu ndani ya roho zetu, tunatamani hii bajeti ikae siku mbili ili angalau mtupe muda dakika 10 mpaka 15 tuongee, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Peke yake hana nguvu hiyo, na ndio maana pakuwepo na uhimili wa bunge ili kumsaidia Mheshimiwa Rais, kumsaidia makamu wa rais, kumsaidia waziri mkuu, kumsaidia na naibu waziri mkuu, ili hili tupambane nalo, tunaliweza. Misaada ya ovyo ovyo Tanzania hatuitaki, tunataka misaada ambayo itakuwa Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana na kushukuru.
Naunga mkono hoja na kuhakikisha kuwa tunaomba bajeti hii ikarekebishwe, hii wizara ipate bajeti yake inayotakiwa. Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Riziki Lulida. Nilimtaja Mheshimiwa Kunti Majala.